Yes bwana, mchezo umetamatika kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans na ni rasmi ile unbeaten ambayo Young Africans walikuwa wanajivunia nayo imeliwa. Amempa mtoto baada ya kuikwepesha kwa mkubwa mwenzake. Bwana Saidi, vipi?
Mimi naona kwamba ndo soka, lakini kwa sasa hivi labda tu ilikuwa Yanga afungwe muda mrefu sana. Yanga ilikuwa afungwe muda sana. Isipokuwa tu marefa wenyewe hawachezeshi mpira fair. Tukiangalia goli kama lile alilofunga Yanga, goli la pili ni offside, lakini lazima ni haoni refa mwenyewe naye haoni kwa sababu ametokea kati, lakini inawezekana makosa ya kiufundi, makosa ya kiufundi, isipokuwa kwa sababu labda refa kutokana na mazingira yake mwenyewe hakuona, lakini ile ni offside clear kabisa, ni clear offside. Clear kabisa, hata kama uko pembeni unaona kabisa ile ni clear, anarudishwa mara mbili mbili, ni clear kabisa. Mimi mpaka nimeondoka, mimi niliondoka baada ya kuona ile offside afu limewekwa goli. Mpira tunaupeleka wapi sasa? Tucheze mpira, kila mtu acheze mpira ashinde kwa uwezo wake.
Young Africans amepoteza leo. Wewe kama shabiki wa Simba, hii kwenu ni dalili njema sasa ya nafasi yenu ya kuchukua ubingwa?
Inategemea kwa sababu kupoteza kwa Yanga sio ndo ubingwa umekwenda kwa Simba. Yanga anaweza kana akapoteza na bado Simba akapoteza vile vile, kwa sababu mechi bado zipo. Mpira unatakiwa uchezwe, sio uzungumze kwenye mdomo. Uchezwe kwanza, ukishakwisha ndo unazungumza. Kwa mimi mshabiki wa Simba nimefurahi, mtani wangu kapoteza mechi, mi kwangu kicheko. Nimefurahi. Mama anakwenda vizuri.
Wewe kwako ni shangwe.
Yani shangwe kubwa kwa sababu mwenzetu angechukua ubingwa na unbeaten. Nafikiri inakuwaje? Salau. Salau sana kwa sababu tunaonekana hatuna ligi. Tunaonekana sasa hatuna ligi hapa.
Yaani mtu asifungwe.
Asifungwe kwa sababu zipi? Na huu ni mpira kwa vipi yani? Kwa sababu zipi? Na ni kwa nini? Kwa nini asifungwe?
Furaha sana.
Yani babu kubwa. Babu kubwa mwanangu. Yani babu kubwa sana. Furaha niliyokuwa nayo leo, mke wangu leo atakula vizuri. Yani leo mke wangu atakula vizuri. Nanunua kuku njiani. Nampelekea shemeji akale kuku shemeji yako. Yanga kafungwa, mama tengeneza kuku. Asubuhi supu. Sababu ya jamaa hatari. Tukiri kwamba mpira lazima Yanga hatari. Safu yao ya Yanga iko vizuri. Ndio alivyo. Yanga ndo alivyo. Yanga kukosa magoli kawaida yao. Yani ukicheza na timu ambayo iko vizuri, Yanga wanakosa sana magoli.
Wakikutana na timu ambayo inajua vizuri kulinda, shughuli inakuwa kama hivi.
Inakuwa kama hivi. Yes, unaona na Simba magoli mengi wamekosa. Wamepata tu magoli ya kiuchawi uchawi na nini. Wanalala nyumba ya mtu huko wanakuja uwanjani. Umeona vizuri hapo? Mpira wa wapi huo? Duniani hakuna mpira kama huo. Yaani utoke kwenye nyumba ya mtu unakuja, hata TFF wamepiga faini ndogo sana.
Itakiwa pigwe shilingi.
Atakiwa piga faini hata milioni 50 au milioni 300, 400. Yaani hela yenyewe yote aishie pale. Hiyo ligi yenyewe hata akichukua hela kaiacha pale. Kwa sababu mpuzi wewe huwezi.
Au mlikuwa mmemwandalia kitu kizito?
Yani Yani sisi hatukumwandalia kitu kizito.
lazimisha ingie.
Timu zote zinajulikana duniani, lazima ziingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hiyo ndo kanuni na sheria za mpira. Leo hii huwezi kuvunja sheria au kanuni kwa sababu eti mimi nina hela na uwezo wangu nitalipa tu. Huo sio mpira sasa. Inakuwa kama ndondo bwana. Hata Ndondo Cup hatufanyi hivyo. Mimi nilikuwa kiongozi Ndondo Cup, nimeongoza timu. Hatujawahi kufanya vitu kama hivyo. Lakini timu kubwa kama Yanga ni aibu. Milioni 30 wamepigwa milioni 30 kwa kosa kuingia kwenye vyumba. Sasa je, niambie. Wewe uone kama umepoteza hela nyingi sana?
Bwana Saidi, tumezungumza mengi bwana, shukrani.
Haya. Lakini ujumbe wangu kwa leo, Yanga wamepoteza ni miteni yao, wamepakuliwa. Ndio inatakiwa, wamepakuliwa.
Asante.
Wameliwa.